Mtazamaji wa Press TV.
Naitwa Rajabu Waziri, ni mfanyakazi wa kampuni ya MSDR, tunahusika na viatu ambao godown letu ni la tatu kutoka hapa. Chanzo cha moto sema kweli sisi hatujafahamu, maana sisi wenyewe tulikuwa ofisini tumefanya kupigiwa simu na security kwamba bwana kuna athari ya moto godown la transport la pikipiki, ambao kuna transporter, kuna pikipiki, kuna sisi viatu na kuna hawa wanaotengeneza mifuko ambao ni Wahindi. Umeona? Walinzi walianza kutupigia simu, bwana fanyeni haraka, njooni mfungue, godown linawaka moto. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa ofisini kule tupo posta, ikabidi tuanze kuchukua pikipiki tuje mpaka huku, mpaka tunafika tunakuta tumepata hasara kubwa ambao vitu kama viatu umeona, vyote tunakuta vyote vishateketea, ambao hatujajua chanzo cha moto ni nini mpaka saa hizi bado.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Agnes Ngonyani kutoka mkoa wa Kizimamoto Temeke. Majira saa 10 na dakika 22 tulipokea taarifa ya moto wa eneo ambao wanasafirisha mizigo, godown la kwanza. Hapa pana muunganiko wa magodown matatu. Tumetumia kama dakika 10 kufika katika eneo hili na tukakuta tayari moto umezingira ukiwa na moshi mkubwa. Tumejitahidi mpaka sasa hali mnavyoiona kwa asilimia 90 moto tumeudhibiti, lakini bado tunaendelea kumalizia ule moto ambao umebaki. Kikubwa nitoe rai kwa wananchi wanavyopata matukio ya moto wajitahidi kupiga namba ya dharura 114. Hii namba ukipiga ni moja kwa moja kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa changamoto iliyojitokeza hapa ni kwamba walianza wenyewe kwa wenyewe kupeana taarifa wakati moto unaendelea. Mwisho wa siku wanakuja kutupigia, tunafika hapa godown mbili tayari zimeungua mpaka bati limelala. Lakini kama wangepiga namba ya dharura moja kwa moja kwa muda ule, nadhani mpaka saizi tungekuwa tushamaliza ili tukio na kusingekuwa na madhara kama haya yanaonekana kwa muda huu.
Hayo magodauni yaliyoungua yana vitu gani?
Kuna godown moja iliyoungua ni la kusafirisha mizigo, kwa hiyo na mchanganyiko wa vitu mbalimbali, na kuna godown jingine hapo linahifadhi viatu, na hii kama mnavyoiona ni kiwanda cha printing ambacho tumekiokoa, moto haujafika kabisa.
Sawa. Labda mpaka sasa hivi ni athari gani ambazo mnaziona?
Kwa haraka haraka siwezi kusema ni athari gani ambazo tumeona kwa sababu bado tunaendelea na kazi na moto kama mnavyoona unaendelea. Kujua athari ambayo imepatikana ni baada ya kumaliza tukio na kuanza kukutana na wahusika, kwa sababu sisi tumekuja tu na kuanza kutekeleza wajibu wetu.
Kilichosababisha moto huo kama mlivyozungumza na wahusika?
Sababu ya moto au chanzo cha moto kwa muda huu ni ngumu kujua, kwa sababu bado hatujakutana na wahusika kuongea mambo mengi zaidi. Sisi tumekuja, tumeanza kufanya kazi, hayo mengine yote tutayapata baada ya kumaliza kazi.